Karibu ndugu mtazamaji wa AC Company TV katika kile kipindi cha Sauti ya Wanyonge. Ni kipindi huwa kinaletwa siku zote nami mtangazaji wako La Blonde Divine Mariana, nikishindikizwa na kuongozwa na Abema Charles. Acha nikwambie kwamba kwa siku ya leo kwenye mji wetu wa Uvira tumeamua kutembelea shirika la ABVCO. ABVCO ni shirika ambalo lina vitengo vingi na mojawapo ni kujali watoto mayatima. Leo hii utapata kujua mengi kwa nini ABVCO iliamua kutia kitengo cha kujali watoto yatima. Mengi na zaidi, endelea na kuwa nami ili kupate kushuhudia matokeo ya siku ya leo. Karibu. Mtazamaji wangu, kama nilivyokuambia, shirika la ABVCO lina kitengo la kuwasaidia watoto yatima ambao wapo kwenye familia za wandugu zao, naweza nikasema hivyo. Na kama unavyoniona hapa tayari nina mama ambaye atajieleza mengi kuhusu maisha yake na kuhusu watoto ambao anawalea yeye. Mama, habari yako?
Nzuri.
Kwa majina unaitwa nani?
Majina naitwa Bahati Sabina.
Bahati Sabina, una watoto wangapi?
Hapa niko na watoto 9 ambao waliniachia.
Na hao watoto je, wana baba yao au unawalea kwa nguvu zako binafsi?
Nawalea kwa nguvu zangu, kwa kwenda najihangaikia kutafuta kazi.
Unasema kwamba una watoto 9. Je, hao watoto unasema unawalea kwa nguvu zako binafsi, nikimaanisha kwamba hao watoto ni yatima kwa upande wa baba. Wewe kama mama unajituma vipi ili hao watoto wapate kula, kuvaa, kusoma na mambo mengine kadhalika, maradhi, vitu kama hivyo? Unajishughulisha na nini au unapambana vipi na hiyo hali?
Kazi ninayo ni kwenda nahangaika kutalomba kazi ya kufuliana. Kipata mwananipa manguo naenda mfulia, napata ile kidogo wanakula. Lakini masomo ndiyo inanitatiza kusoma, wasomi maisha iko chini sana.
Na shirika la ABVCO lina msaada gani kwako? Je, lilishawahi kutoa msaada wowote kwako?
Bado leo njo nawaleta hapa kusudi niwapatie malalamiko yangu, wanisaidie hata na mtoto mmoja asome na kunisaidia kwa vingine.
Bi Sabina, unasema kwamba leo hii ndio umeamua kuja kuiona shirika la ABVCO ili kutizama ni jinsi gani linaweza likatoa hata msaada kwa ajili ya watoto wapate elimu. Je, una matumaini kwamba shirika la ABVCO linaweza likakusaidia? Na ilikuwaje tu mpaka uje kujiunga au kuja kuwaona wakurugenzi wa ABVCO? Ni kitu gani kilikusukuma kuja hapa?
Nilisikia, nilikuwa bado sijajua kama hapa kuko hii shirika ya ABVCO, basi ndio wakanileta hapa, nikabidi na mie nikuye wapatie malalamiko yangu, na njoo gisi mimi nakuja hapa wanisikilie huruma, wanikamatie hao watoto.
Mtazamaji, umemsikia Bi Sabina amekuja kuiona shirika la ABVCO ili kuangalia ni jinsi gani wanaweza wakatoa hata msaada kwa ajili ya watoto ambao anaishi nao. Yeye kazi ambayo anaishughulisha ni kwenda anafuliana, yani anapita mtaa kwa mtaa, mlango kwa mlango, kama una nguo chafu afue. Kama jinsi unavyojisikia anavyojieleza, yeye anaishi kwenye maisha magumu pia. Na kuna watu sasa hivi wanakufuata kwenye TV ambao kidogo wanasimamia shirika la ABVCO ambao wako nje ya nchi. Ni kitu gani ama ujumbe gani ambao unaweza kuwatumia wale watu? Kitu gani unaweza kutaka wakifanye kwako?
Na mlalamikia mama huyo au wandugu ambao wanaweza kusaidia kwa msaada wowote, wanisikilie huruma na mimi wanikamatie watoto hawa, manake niko chini sana nahangaika na hao watoto. Anisikilie tu huruma, awe na moyo wa upendo kusudi anisaidie kwa hao watoto wasome na msaada mwingine popote anaweza jisikia, na Mungu amjalie akuwe na roho ya upendo anisaidie.
Acha tu niseme kwamba shukrani na pole sana kwa matatizo yaliyokukumba, ila najua kwamba kwa yeyote ambaye alikuwa na moyo mwema atapata muda wa kukujali na atakushughulikia, na shirika la ABVCO liko hapa kwa ajili ya kutatua matatizo yako. Pole sana na Mungu akubariki.
Asante.
Tunaendelea, familia zipo na bado tutaendelea kuongea na lingine. Huyu ni mmoja, ila tutaendelea kuongea na familia zingine ambazo zipo. Usitoki kando ya TV yako ili upate kushuhudia matokeo kwa siku ya leo kwenye shirika la ABVCO. Mama, habari yako?
Salama baba.
Unaitwa nani bibi?
Mie Jane Bite.
Jane Bite. Jane Bite, unaishi wapi kwanza hapa Uvira?
Mie nilikuwa naishi Aveni Mkulima, manyumba yote ilienda na vitu vyote vikaenda. Hivi naishi mu masomo, sina chochote. Na jana walitupatia kibarua sema tutoke mu masomo. Najiuliza nitaenda wapi?
Pole sana Jane Bite. Naona pembeni yako kuna mtoto. Je, ni mtoto wako aidha ni mjukuu wako?
Ni mjukuu wangu, ni mtoto wa yatima, baba yake alikufa mumaji na mama yake alikufa mumaji.
I say pole sana. Mpenzi mtazamaji, kama unavyosikia mama hapa anajieleza kwamba huyu ambaye unamuona hapa ni mjukuu wake na wazazi wake walienda na maji, mafuriko ambayo yalijitokeza katika mji wetu wa Uvira. Bibi, ni kitu gani ambacho unaweza ukataka kuambia watazamaji ambao wanakufuata sasa hivi kwenye TV kufuatana na matatizo uliyokuwa nayo?
Matatizo yote hapa ndio kusema nateswa sana na tena natatizwa sana. Niko na watoto ine, huyu wa yatima ndio wa ine. Sijue kisi nitabalisha na sijue kisi nitaishi. Banisaidia hata kidogo, itakuwa neema kwa Mungu.
Na viongozi wa shirika la ABVCO unaweza taka wakusaidie kitu gani? Kwa sababu watu wengine wanaweza wakatoa msaada, lakini ABVCO iko hapa hapa nyumbani kwetu Uvira. Unaweza ukataka wafanye msaada gani kwako? Maana unaishi shuleni sasa hivi, kibarua kilitoka muhame, nyumba zilienda na maji, na unakuja kujikuta mpaka sasa hivi haujui wapi pa kuelekea. Unaweza ukataka ABVCO, aidha kuna watu ambao wanakufuata sasa hivi watoe msaada gani kwako?
Naweze penda banaweze nijengea pale kwenye niliishi.
Yaani unaweza ukaomba pale nyumbani kwako kwa palienda na maji wajenge tena kwa mara nyingine.
Nirudie na watoto pale.
Okay, acha niseme tu kwamba pole kwa matatizo yaliyokukuta bibi. Na vipi kuhusu mazingira ya mtoto? Je, alikuwa anasoma kabla wazazi wake hawajafa?
Alikuwa nasoma iko shule somo la kwanza.
Na hivi sasa unatarajia hata masomo ikianza atakuwa kwenye gharama ya nani wakati kwa kipindi wazazi wake wameshafariki? Wewe unaona kama unaweza ukaweza kumlea au anahitaji msaada?
Nataji msaada, banisaidie basome.
Mpenzi mtazamaji wa AC Company TV, acha nikwambie, nikukumbushe kwa mara nyingine tena kwamba tuko kwenye shirika la ABVCO. Ni shirika ambalo lipo kwa ajili ya kufanya mambo mengi, kusaidia watu wengi, ikiwemo pia na watoto yatima na wamama ambao hawajiwezi na matatizo mengi kadhalika. Kama ulivyomsikia bibi hapa amejieleza kusema kwamba alikumbwa na mafuriko, ana mjukuu wake ambaye wazazi walienda na maji. Najua una mengi ya kuongea, una mengi ya kumsaidia wewe kama mtazamaji wangu, na ngoja kwa kumalizia bibi, ni kitu gani ambacho, ujumbe gani unaweza kuutoa kwa wale ambao walikumbwa na mafuriko wenzako lakini hawajapata msaada wowote?
Abayapata msaada baba, hivi ndio kusema atujue tufanye nini. Atuyapata msaada hata kumasomo kwenye tuko hakuna msaada. Lakini msaada nilipewa na hii kanisa ndio nilipewa kwa msaada kadogo ka chakula.
Na kanisa iliyotoa msaada inaitwaje? Inaitwaje?
Hiyo hiyo kanisa yenye uko nayo.
Ni kanisa yangu na mimi. Acha niseme tu pole na Mungu atakufariji, na najua kwamba kuna watu ambao sasa hivi wanakusikiliza wanaweza katoa chochote kwa ajili ya matatizo lako. Shukrani.
Amina.
Mpenzi mtazamaji wa AC Company TV, nilikwambia niko katika shirika la ABVCO, linapatikana hapa tarafa letu la Uvira, na hawa ambao unaniona ni wazazi ambao wana wale watoto wanawalea ambao ni mayatima. Watajieleza mengi. Upande wangu wa kulia nina baba na upande wa kushoto kuna mama ambaye atajieleza mengi. Acha kwanza nianze na kina baba. Baba, habari yako?
Nzuri.
Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Ebebo Misiso wa Mwabi.
Katika watu ambao kwanza walikumbwa na mafuriko, je, na wewe ni mmoja wao au?
Mimi mafuriko yaliishia tu kunyumba yangu, yakabomoa kipande kimoja cha nyumba, ila nyumba zingine niko ndani zinasimama.
Na kuona hapa kwenye shirika la ABVCO, ni kitu gani kilikufanya mpaka leo hii uje hapa?
Mimi kama nimekuja hapa kwa ABVCO nikuja kuomba wanisaidie, kwani na watoto yatima wenyewe nalea, na kwa hiyo nakuja kuomba msaada kwa ABVCO, angalie jinsi wanaweza nisaidia kwa kulea watoto hao.
Acha nirudie kwa upande wa mama. Habari yako mami?
Nzuri.
Unaitwa nani pia?
Mariam Bibishi Mapendo.
Mariam Bibishe Mapendo, una watoto wangapi ambao ni mayatima unawalea wewe?
Watoto wawili.
Na ni watoto wa ndugu zako au ni wa kwako binafsi? Wanaweza kuwa ni mayatima kwa upande wa baba au vipi?
Ani watoto wa mdogo wangu alikufaga na baba akakufa.
Unawaleaje labda?
Kuwalea na walea maisha ya kutatanisha sana, maisha ya tabu sana. Na hivi sasa hivi niko nasemea niko shuleni hapa Kasenga ndio kwenye niko. Maisha yenyewe niko na walea ya kuhangaika sana, naweza kuomba wanisaidie msaada kusudi watoto hapa dikisi wataishi.
Kama jinsi unavyomsikia Bi Mariam anasema kwamba ni watoto wa mdogo yake ndio ambaye ni mayatima anawalea yeye. Labda ningekuuliza kwa mara nyingine, unafanya kazi gani au unawalea kwa msaada gani hao watoto?
Kwa sasa hivi sina msaada wowote ule yenyewe nilikuwa nawalea nao, lakini zamani maji hayajatubeba nilikuwa nawalea kwa msaada mzuri, sababu nilikuwa najitupatupa kuuzisha hata sombe na watoto wanapata ulaji, lakini kwa leo niko nawalea kwa magumu.
Narudia kwa upande wako baba, ni kitu gani ambacho unaweza ukataka shirika la ABVCO lifanye kwako?
Mimi shirika la ABVCO naweza penda linisaidie, kwani mimi niko mlimaji.
Na kama niko mlimaji, watoto hao nawalea kwa kilimo, ila sasa kilimo cha jembe chenyewe tu bila mkono mwingine wa kunisaidia siwezi.
Unajua shirika la ABVCO liko Uvira, lakini lina wakuu viongozi ambao linawasimamia pia, na sasa hivi najua kwenye TV wanakufuata na wanawasikiliza. Wale wakuu viongozi ambao wako nje ya nchi ambao kidogo wanasapoti pia ABVCO, ni kitu gani ambacho unaweza kutaka wakifanya?
Kwa upande wangu mimi naweza penda wanisaidie msaada hizi ni hao watoto hapa digisi watakuwa, sababu kwa mimi mwenyewe sitaweza, sababu na mimi niko mwasirika, niko kwenye masomo.
Na nani alikupatia taarifa kwamba kujua kwamba ABVCO inaweza ikatoa msaada wote kwako? Ilikuwaje mpaka uje hapa?
Ilikuwaje wao wenyewe wa ABVCO walikuwa kututafuta pale kwa masomo kujua wanani wa yatima na wanani wenyewe wanasirika na maji.
Mpenzi mtazamaji wa AC Company TV, najua unafata malalamiko ya wahanga wa mafuriko na pia ni watu ambao wana watoto ambao ni mayatima, wanawalea kwa shida sana, maana kama unavyojua Uvira ni mji ambao ulikumbwa na maji, kuna matatizo mengi, mayatima wapo wanazidi kuongezeka, wajane wapo, kazi hamna. Lakini najua wewe kama mpenzi wa vipindi vyetu una chochote cha kuongea. Mtazamaji wangu, kama nilivyokuambia, shirika la ABVCO umeshajisikia mengi, umeshasikia mengi ambao wa mama walijieleza, wa baba walijieleza, na hapa tayari niko na kiongozi ambaye yeye ndio coordinator wa ABVCO. Atapata nafasi ya kutuelewesha mengi, kutuambia vingi kuhusiana na siku ya leo na kuhusiana na wageni ambao waliwapokea ambao ni wazazi wanalea watoto mayatima. Karibu, habari yako?
Salama.
Labda watu wangetaka kujua kwa majina unaitwa nani na wewe kwenye ABVCO unasimamia kitengo gani?
Okay, kwa jina naitwa Abedi Matuku Abema. Mimi ndio coordinateur wa shirika ABVCO.
Ningependa tu kwa kifupi unipe story ndogo tu kwa nini ABVCO iliamua kutia kile kitengo cha kusaidia watoto yatima, ilikuwaje?
Kadiri unavyojua gisi jina letu la ABVCO lenyewe ni kwamba ni shirika la ujirani mwema ambao bon voisinage, na tumeenda kugundua kwamba kuna wa majamaa ambao wanalea watoto wenyewe wako na matatizo. Alors tusikiliza vraiment, tuliwasikia na tukasikia vraiment huruma sana, ili wale watu waje hapa kwetu tuwaidentify, tuandike na tuangalie gisi ya kuwaombea kwa wale watu wa mapenzi mema, kwa namna ya kuja kuwasaidia ile msaada, ili wale wazazi waweze kupokea watoto na kuwalea kadiri wanavyoweza kuhitaji.
Na kwa sasa mna familia ya watu wangapi ambao mko nao?
Kwa leo tulienda kugundua jamaa watu wanaohitaji ni wengi sana, lakini kwanza tumeanza na watoto familia 10, lakini wanaohitaji ni wengi sana, na katika hao wa 10 ndio wale tumeenda kugundua ndio wale wenye kuathirika pengine zaidi, lakini kuna wale pia ambao wamebakia kwa kulingana na uwezo ambao tunaweza kuwa nao, lakini tuliona tuanze kwanza na hao 10, lakini walio wengi wanahitaji msaada.
Na unasema kwamba una familia 10 ndio ambao kwa sasa mko nayo, na Mwenyezi Mungu akijalia, mna malengo gani kuhusu hichi kitengo ambacho kipo kwa ABVCO kwa sasa?
Kama Mungu angeweza kusaidia na wafadhili kusaidia, tungeweza kufanya hata sehemu ya kuhifadhi watoto na kuwahudumia ili wakomae katika mazingira ya kulelewa hapo hapo.
Acha nikwambie tu mtazamaji wangu kuwa huyu ndo coordinator wa ABVCO na unamsikia ni jinsi gani anavyojieleza. Labda kwa kumalizia tu nimuulize swali. Kiongozi mheshimiwa, ni kitu gani ambacho unaweza kuwaambia watazamaji sasa hivi ambao wanakufuata na labda naweza nikasema wasapota wako, wa manager wako, wakuu viongozi ambao na wewe kidogo wanakuongoza, ni kitu gani ambacho unaweza kuwaambia kama ujumbe?
Ujumbe ni kwamba tushirikiane kwa kusaidia hawa hizi jamaa zenye zinaathirika. Lakini pamoja na hayo, ningehitaji umsikilize administrator wa shirika ABVCO naye akuonyeshe mawazo mengine zaidi.
Mimi kwa jina ninaitwa Ebuela Mukanja Bienvenu. Mimi ni administrator wa shirika hili ABVCO na tunatumika hapa kwetu Uvira kwenye komine ya Mulongwe na vile vile mukartie Kakombe, Avenue Shaba hapa Kakombe. Sasa tunapokuwa hapa tunajisi kwamba ni shirika ambalo limetufanya sisi kuwa hapa. Tunatumika hapa na tumefanya mengi na pengine tuna mawazo, maono ya kufanya tena mengine zaidi kulikoni ya haya ambayo tumeyafanya, na ndiyo sababu tuko hapa leo Tukiwa na watoto kama vile mnavyowaona watoto mayatima ambao hawana msaada, hawana wazazi, na wengine miongoni mwao mna wazazi lakini wazazi pengine ni mmoja. Sasa unajikuta mkono mmoja hauvunji chawa, kwa lugha ya Kiswahili wanazungumzia hivyo, na hiyo inatokana zaidi sana matatizo kwa mafamilia tofauti, kwa kusipokuwa na mtu ambaye pengine anasaidia wale watoto.
Na shirika la ABVCO, tofauti na kujali watoto mayatima, je, kuna vipengele vingine ambavyo vipo?
Ndiyo, kuna mawazo kama vile unavyozungumzia mengi tofauti yenye ambayo pengine tunaweza tukachangie kwa mawazo ili kwamba maendeleo yaonekane yasikike hapa kwetu Uvira. Unajua huu mgini wetu kama vile province yetu ya Sud Kivu ni province miongoni mwa province za Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambazo zinakumbwa na matatizo ya vita, na unakuta waathirika Waafrika ni wengi, inamaanisha magumu yako kibao.
Unajua tarafa letu la Uvira ni tarafa ambalo limekumbwa na mafuriko, na shirika hili la ABVCO, ninyi kama ninyi mlifanya kitu gani kwa wale wahanga wa mafuriko? Kwa sababu kama sijakosea mna muda mrefu sasa. Ni kitu gani mlichokifanya?
Kwa kweli tumechangia kwa kuondoa wale wahanga wa maji ya mto Mlongwe, aiza niseme mvula kwa ujumla, kuwaondoa yale maeneo ambao walikuwa wamepatwa na tatizo, sababu tumeenda na ekipe yote ya ABVCO, wafanyakazi wa ABVCO, na tukaondoa wale wahanga wote wa maji ya mafuriko. Na pengine tulikuwa na mashirika tofauti, tulikuwa pale na Croix Rouge na mashirika mengine madogo madogo ya hapa kwetu Uvira, na watu tumewaelekeza pa nafasi ambapo pengine wanaweza wakapate msaada, na wengi sana tuliwaongoza sehemu za shule zetu za hapa mtaani ili kwamba waweze kujihifadhi kwanza hapo kwa muda, kwa kuchungilia mengine ambayo yanaweza yakajitokeze. Na hata mili ambayo ilikuwa imefariki, watu ambao walikuwa wamefariki tumewaondoa na tumewaongoza kwenye mahospital, kama vile kuma hospitali za morgue, kwa Kiswahili tunaita kwenye vituo vya mortuary, na mili inawekwa pale. Na vile vile tumefunza watu kujua kwamba tuko katika kipindi cha ugonjwa wa COVID-19, na hivyo tumefunza watu namna gani ya kujiepusha na ule kukaa pamoja kwa kusogeleana, ndiyo kujifunza namna gani ya kukosha mikono, kuvaa kashne na mambo mengi tumeyafunza watu hapa kwetu Uvira, na tulielewa kwamba watu wanatuelewa, sababu tuna kipindi kikubwa cha wafanyakazi wa cherehani walishona makashne na wakazivaa, na hiyo ilionekana ni mojawapo ya kazi ambazo shirika ABVCO ilijihusisha nayo wakati huu wa mafuriko.
Yaani ugonjwa wa corona. Acha tu niseme kwamba siku njema na kazi njema, labda Mwenyezi Mungu awajalie kwa kile mlichokipanga kwenye association ya kwenu na kila mnachokipanga kifanikishe. Shukran.
Asante sana, asante sana. Hata na sisi tunawashukuru sababu mmekuwa pamoja na sisi, na vile vile tunaendelea kupatia nafasi wale ambao watakaotufuata waelewe kwamba matatizo Uvira yapo kibao. Unaona hata hapa kwetu kwenye ofisi tumepatwa na sisi vile vile na janga hili la maji, lakini tumejitahidi kuweka, unaona, saki ili kwamba kuzuia maji, lakini haikusababisha vyombo fulani visiharibike hapa ofisini. Lakini pamoja na yote tunaendelea kumshukuru Mungu sababu tungali tunakutana tena hivi, tutachangia mawazo na tutafanya mengi zaidi ya hii.
Shukran. Mtazamaji wangu, acha nikwambie tu kwa siku ya leo hapa ndipo tumekomea kwa vipindi vyetu vya siku zote, na bila kusahau kwamba ulikuwa nami mtangazaji wako La Blonde Divine Mariana nikishindikizwa na kuongozwa na Abema Charles. Acha tukutane wiki nyingine kwa peji yangu ya Facebook, andika La Blonde Divine Mariana ili kwa kutoa maoni, ushauri na vingi kadhalika. Tutakutana wiki ijayo. Bye bye.